Bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na wakati mwingine tena ambao of course nakuwa nasogezeana vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, na gumzo ambalo limeweza kuhappen ni kuhusiana na sintofahamu hii ambayo imeweza kutokea hivi sasa. Kumbuka kwamba Zuchu ni celebrity mkubwa sana kutokea hapa 255 na of course amezidi kufanikiwa sana katika kiwanda cha muziki, kimezidi kutambua uwepo wake, lakini pia namna ambavyo amekuwa akifanya game ya music bwana inakuwa kubwa, lakini pia inazidi ku elevate kwa kasi zaidi, na hii ni kutokana na kwamba Zuchu bwana amekuja kwenye industry ya music katika njia ambayo imekuwa ni sahihi kutokana na watu ambao wamekuwa wakimsimamia mziki wake na vitu kama hivyo, that's why anazidi kukua na kipaji chake kikubwa. So namba za watu zimekuwa ni kubwa sana na vitu kama hivyo, lakini at the end of the day bwana, tukaona yuko kwenye mahusiano na bosi wake ambaye si mwingine bali ni Diamond Platnumz, na of course mahusiano yao yamekuwepo for the years mpaka hivi sasa, lakini kuna vitu ambavyo vimekuwa vikionekana kwenye haya mahusiano bwana vikiwa vinamtatiza sana Zuchu, ni kama swala la kuweza kuolewa na vitu kama hivyo, na hili ndilo ambalo of course limekuwa ikisababisha sintofahamu sometimes kuweza kugombana kwa Diamond Platnumz na Zuchu mara kadha wa kadha. So kitu ambacho kimeweza kutokea bwana ni kwamba kuna mwanadada ambaye of course amekuwa akitoa taarifa mbalimbali za kuweza kuhabarisha, kuweza kuinform watu na vitu kama hivyo, ambaye si mwingine bali ni Mange Kimambi. Ameweza kuzua gumzo kweli kweli, na hii ni baada tu ya Mange Kimambi bwana kuweza kutoboa siri hii ya Zuchu, na of course alipoweza kuianika, kama unavyojua Mange Kimambi kwenye shughuli hizi bwana hana dogo, huwa mara nyingi anaweka wazi siri nyingi sana za masuperstar tofauti tofauti, na hizi amekuwa akizifunguka mara kadha wa kadha, amekuwa akiziweka wazi na of course imekuwa zikileta attention kubwa sana, sometimes zina impact ya kuweza kushusha brand ya msanii, lakini pia kuweza kumharibia kibiashara na vitu kama hivyo. So tumeweza kuona kuna connection mbalimbali ambazo Mange Kimambi amekuwa akiziweka. Kwa upande wa Zuchu ni kama vile ameweza kuingia kwenye 18 za Mange Kimambi, na Mange Kimambi bwana ameamua kuweza kupita nazo. So siku leo ameweza kuingia live bwana na kuweza kufunguka siri hizi nyingi sana za kuweza kudai kwamba of course Diamond Platnumz bwana ambaye of course ni mpenzi wa Zuchu, kuna kitu ambacho of course ameweza kukigundua kwa Zuchu ambacho hichi bwana ndicho ambacho kinamfanya yeye aweze kujikuta kwamba anahakikisha kwamba ndoa itaweza kufungwa kwa namna yoyote ile, kwa sababu ndo swala ambalo limekuwa likisubiriwa kwa hamu. Kumbuka kwamba naye Zuchu amegundua kwamba Diamond Platnumz ni mtu sahihi kwake na haoni sababu ya kuweza kumwacha kwa namna moja nyingine. That's why amekuwa akiitwa king'ang'a, akiwa anang'ang'ania kweli kweli kwamba hahitaji kuweza kuona mtu mwingine akija kunyang'anya upendo wake ambao of course yeye amekuwa akijitahidi kutengeneza hayo mazingira kwa Diamond Platnumz. That's why bwana Diamond Platnumz alishaandika kwenye kipande cha Insta story ya kwamba anaridhishwa na kupenda mapenzi ambayo anayapata kutoka mapenzi yenye radha ya karafuu kutoka Zanzibar. So kumbuka kwamba Zanzibar ni sehemu ambayo of course Zuchu ameweza kuzaliwa, ni kwao kabisa. So hiyo alikuwa anamaanisha direct kwamba anaridhishwa na mapenzi ambayo anayapata kutoka kwa Zuchu. So Mange Kimambi akaamua kuweka wazi ya kwamba kitu ambacho kinasababisha kucheleweshwa kwa ndoa hii bwana ni kutokana na ukubwa ambao Diamond Platnumz yuko nayo, na anaamini kwamba ili harusi yake iweze kufanyika basi inabidi iwe ni moja kati ya harusi ya kitofauti sana sana kutokana na iconic ambayo yuko nao. So hicho ndo kitu ambacho of course kimekuwa kikifanya harusi hii bwana kuweza kuonekana kama vile ina delay kuto kufanyika na vitu kama hivyo. So za ndani bwana, inasemekana 2025 itaenda kufanyika hii harusi na itaenda kuwa ni moja kati ya harusi kubwa sana kutokana na ukubwa wa hawa macelebrity wawili ambao wapo, lakini pia namna ambavyo wamekuwa na impact kubwa sana katika jamii na vitu kama hivyo. So ni issue ambayo of course inakwenda viral sana katika mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa na kuchukua nafasi kwa kiasi kikubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tutakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.